Elimu, uhamasishaji na hatimaye kuanza kwa zoezi la chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa uzazi kwa akina mama. Kama mnavyofahamu, tarehe 18 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alituzindulia zoezi hilo kimkoa, na kwa wale ambao tulishiriki tulijifunza mambo mengi kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi. Mheshimiwa Mstahiki Meya na wajumbe, nchini Tanzania saratani ya mlango wa kizazi ni ya kwanza kwa vifo, ikifuatiwa na saratani ya matiti. Kwa hiyo mnaweza kuona katika vifo vyote vinavyosababishwa na saratani, maana saratani ziko za aina nyingi, wataalamu wanatueleza kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaongoza kwa kusababisha vifo vingi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Saratani hizi mbili kwa pamoja husababisha zaidi ya 50% ya vifo vyote vya kina mama vinavyotokana na saratani. Na saratani hii au saratani zote za mlango wa kizazi husababishwa na virusi wanaojulikana kama human papilloma virus. Mheshimiwa Mstahiki Meya na ndugu wajumbe, Tanzania ni nchi ambayo tumekuwa na mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba tunaanzisha chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanapelekea vifo vya wanawake, watoto na hata wanaume. Chanjo ya ugonjwa huu au virusi vya human papilloma virus nchini Tanzania imezinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2018 mjini Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuwachanja watoto wenye umri wa kuanzia miaka 9 hadi 14 ili kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu zangu waalikwa, umri wa watoto huu wa miaka 9 mpaka 14 ni umri wa vijana ambao wako mashuleni. Watoto wetu wanamaliza darasa la 7 wakiwa na miaka 12 mpaka 13 kutegemeana na kama aliwahi kuanza. Lakini tunategemea umri wa miaka 14, asilimia kubwa ya watoto watakuwa tayari wako sekondari. Lakini wakati huo huo wako wengine ambao hawajapata fursa ya kwenda sekondari, watakuwa wako majumbani. Kwa hiyo kampeni hii tunapoianza ya kufanya chanjo, tunawalenga watoto wa kike wa miaka 14 kwa kuanzia. Na kwa hiyo chanjo hii itafanyika kwa mfululizo wa miaka 5 au 6, na baada ya hapo chanjo sasa itaingia katika utaratibu wa kawaida wa chanjo za watoto. Kwa hiyo watoto wadogo watakuwa wanaipata chanjo hii tangu wakiwa wadogo, wanapohudhuria kliniki na kupata zile chanjo zingine ambazo tumezizoea, pepo punda, dondakoo na kifua kikuu na kadhalika, wanapata Na chanjo hii ya kujikinga na saratani ya mlango